Kome, ulijua vitatokea mara ya pili. Umeongea pumba pumba pumba, ubuyu ubuyu, umeonya ukatema tunda pua. Ni nini? Eti mimi alinikwaza tu kwamba tulipata dili eti. Watu wanataka eti niende na. Ndio hiyo.
Jambo, hatuonani bana.
Ah.
Uko busy na ziara na mimi niko busy.
Huyu dogo anamuona rais kama mama chanja. Sema ya alisifiwa sana siku hiyo.
Kumkomoa ex wangu.
Ya, kwa hiyo kujisahau kupo.
Anasema cheni alipiga picha kumkomoa ex wake.
Ameomba msamaha sana.
Nani kapiga picha?
Ila nimemwambia
Picha yani alipiga siku picha na rais.
Ex wake akaomba msamaha sana lakini hajamrudia.
Aliongea hivyo.
Oh, hii kakazingua, niangalie. Niangalie, mnataka niamue kesi au? Mnataka niamue kesi au niamue mwenyewe? Mama, lakini mbona alikuwa anafurahi, hana shida.
Mbona akupe?
Hapa ndo kapeleka cheni. Si hapa jamani, kapeleka cheni imepokelewa. Haijapokelewa? Wamempukuta.
Alikuwa na kachuni.
Ni mkubwa na noma. Nimekutana mtoto Elizabeth Michael mzuri wa kike. Jamani, mtoto mzuri. Eliza, popote ulipo mwenzangu, umebaluza kizazi unacho.
Kama mama.
Ha? Sijasema mtoto mwingine, nimesema mtoto niliomuona hapo ni mzuri. Mimi mwingine sijamuona. Hebu niacheni jamani. Kuna kupishana na kupitana. Mimi naweza nikaongea, nimeiona kwenye YouTube au nimeona mtandaoni, lakini siingiliage vitu vya kiserikali.
Umeongea wengi.
Jambo alikuwa anasema eti tulipata tangazo ilikuwa milioni 7 yako, milioni 7 yangu.
Dogo
Pale kakosea sana.
Mimi watu wameongea tu mama.
Hii nchi nzima tunamtegemea rais.
Ex wangu alifurahi alafu nimeongea.
Mwanangu
Amekosea sana.
Hapo anaongea kama vile
Anaongea kama amezaliwa naye tumbo moja sijui.
Gani?
Yaani kama wewe unasemaje hivyo mpumbavu wewe, nitakushtaki kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko live mimi, koma. Hapana, amemkosea tu, lakini kikawaida ni mchekeshaji, alikuwa kwenye moja jukumu la kazi yake.
Labda ilikuwa katika mood.
Sema tu alichokifanya kikawa hakijatuchekesha.
Baba Levo kaandika leo kiujumbe, bonge la ujumbe.
Wanaipoteza tasnia kiukweli jamani.
Kamwandikia yeye au?
Sema yule kuna yule Leonard katisha.
Kaandika Baba Levo kaposti. Leonardo Yaani ana heshima.
Leonard bwana anachekesha.
Anajua, ana akili pia. Yaani akili
Kwanza ana akili.
Amesoma.
Oh, jamaa ana akili, mimi sijawi simu.
Mimi nampenda Leonard.
Yule ana akili.
Lakini jamani, kwani si bora mtuitage sisi tu tutuweke tumalize?
Yaani ana akili vibaya mno.
Wanachukua muda wale wanaongea sana, sijui hapa sijui nini.
Ana akili Leonardo yani.
Mtu bebage sisi tuje tunapiga buno mama buno mama buno. Yaani huku kasampaida huku kasampampa. Mwanzo hakuna anayezulika.
Wanafanya nafasi sana nzuri lakini
Umeimba nyimbo yako, umeimba nyimbo yako, umemsifia sana. Oh rais mama. Oh Sam. Wachekeshaji jamani wanayatindinganya.
kabisa.
Vya kupika mnabaluza, vya kubaluza mnapika. Sema nikwambie kitu kimoja, mimi simlaumu yule. Wewe mwenyewe ushakutana na rais?
Kabisa.
Wenge.
Wengi.
Hey.
Kweli
Wewe mtu anamiliki. Yaani wewe unakutana na mimi mwenyewe sijai kukutana nikapewa nafasi ya kuongea na rais niko mbele yake.
lakini
Usikute haja ndogo ikanishuka jioni.
nao neno.
Kapata festula siku hiyo hiyo.
Yaani ukamlaumu kumbe sometimes
Aka! Simlaumu mtu, nyinyi wenge.
wengi
Yule ni mama afu ni mwanamke wa kwanza kwenye nchi yetu kuisimamia nchi jamani.
ndio maana amepagawa dogo.
Kwa rais unakutana naye yuko mbele yako, maneno mengine unayapanga mpaka unayasahau. Maana pia unakumbuka rais acheki.
Yani
Acheki kama yaani sio wenge.
Hilo nao neno.
Wewe mtu kasimama, umesimama pale mbele.
Wengi. Sababu alikuwa anaongea aliishiwa maneno.
Bado amini kama mara ya mwisho tulipoendaga sisi kwenye tuzo za uchekeshaji alisifiwa. Kwa hiyo anatamani pale ile siku ijirudie.
Maana kama
Ndio unapotoka kwenye reli mtoto unamaliza ya kuyatindinganya, unayapika kwa pika, unayatapika afu unachemsha.
unajua naangalia
Oh, unaona kama nao kapiga dili na rais. Una yani lile wenge, msameheni tu wa Tanzania.
kakosea. Wengi kweli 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 kweli.
Mngemsamehe jamani.
Kweli kweli.
Msameheni.
ushamusamehe.
Ule wenge.
Saidi kakosea ila
Wewe wenge unalijua wewe. Mimi hapa GIGY Money sasa hivi nikasimamishwa, mbona uko mbali? Nikaeko tu na bushungwa. Wewe sijui nitaongelea nini maisha yangu. Wewe mimi tu kitendo cha kualikwa siku ile nililewa kwanza, ikawa natembea mle ndani kama mimi hapa ndo yaani ukija haraka haraka unaweza ukajua mimi ni mtu wa connection.
wengi nao kutoa wengi kutoa nani? Naelewa.
Watu wa connections unajua?
Yes.
Watu wa ndani yangu yaani niko busy natembea. Tena haraka haraka ukasema au huyu mtu wa site huyu.
Mtu Saidi.
Ukasema mtu wa mama. Kwa sababu wenge.
I love wenge is something haikiponyeki. Na likishaingia kutoka linatoka paka uharibu.
Mpaka uharibu.
Yeah, wenge paka uharibu ndo linakata.
Mpaka uharibu. Sio ukaribu pale unaona. Lazima uharibu.
Ah, mimi sijaona. Ndo mnanipa habari, ila nachojua ni wenge kwa sababu mara mwisho mimi nilikuwepo live. Alisifiwa sana Saidi na rais alicheka sana.
Kabisa ile ya kwanza kwa
Na kutegemea hata kama rais wetu mama
Ilikuwa vile ni kweli.
oh alienda.
atacheka. So yani ile wenge. Wenge ni kitu kibaya sana. Mimi naliogopa wenge. Wewe kuna mtu atumii sigara na wenge. Mtu atumii.
Na akitumia pombe na kuwahi.
Wewe mtu hajawahi kuvuta hata ganja, sio nimeita ganja, bombo clay juu ana wenge.
Hajawahi. Je, akiingia pale.
Wewe kuna mtu anaambiwa akipewa bombo clay.